Kwa nini ninafunga? Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia mmefaradhishwa kufunga kama walivyofaradhishwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'd. Tunaendelea ndugu zangu wa Kiislamu na vikao vyetu vya Ramadhani, na kwa sasa tunafika kwenye kikao cha 9 bila shaka. Tunafika kwenye kikao cha 9. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Hii aya Suratul Baqara aya 186. Wa idha sa'alaka ibadi anni, na waja wangu watakapokuuliza kuhusikana mimi, habari zangu mimi, fa inni qarib, waambie kuwa mimi nipo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, naitika maombi ya waombaji, naitika maombi ya muombaji pindi anapoomba, ni pindi anaponiomba, maana kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falyastajibu li, basi waniitikie mimi, waliyu'minu bi, na waniamini mimi, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Hii ndiyo aya ambayo tuko nayo leo. Tazama ndugu yangu Muislamu, aya hii yahusikana na maombi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapotazama ndani ya Qur'ani kwenye Suratul Baqara, ukianza juu kaleta aya za siyam. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Kisha Allah akaendelea kusema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mpaka mwisho wa aya hii. Aya imeleta katikati ya siyamu, katikati ya aya za siyamu. Maulama au wanazuoni wakasema kwamba hii ni moja ya kuonesha kwamba vile dua kwa wakati wa swaumu ni mahala pake au ni wakati wake ambao yaweza kuwa sababu ya dua kujibiwa, yaweza kuwa sababu ya dua kujibiwa. Bimaana katika nyakati za sababu ya dua kujibiwa ni mtu kuomba dua hali ya kuwa yuko ndani ya swaumu. Kumbe ni vyema watu tutumie fursa hii ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua zetu pindi tunapokuwa tuko ndani ya swaumu. Bila shaka ndugu zangu wa Kiislamu, dua ni sababu ya kuondosha hasira zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man lam yas'alillaha yaghdab alayhi, asiyemuomba Allah, Allah humkasirikia. Hadithi amepokea Imam Ahmad na Tirmidhi na Ibn Majah, akaihasanisha Sheikh Al-Albani. Kwa hiyo leo kuna mtu ambaye mpaka hivi tunaingia katika swaumu ya siku ya 11, mtu huyo hajakaa chini ajipe time, ajipe muda wa kumrejea Mola wake, amlilie Mola wake, amuombe Mola wake. Hakuna. Ye mtu ni kuswaumu, siku inapita, akimaliza unasikia anakwambia tunamaliza siku 10, tunakwenda siku ya 11, yeye anaridhika tu hivyo hivyo. La, hapana hivyo ndugu yangu. Tumia fursa hii katika swaumu, ni wakati wa sababu za dua kujibiwa. Kumbe tumia fursa hii, ikaa chini, mlilie Mola wako Subhana wa Ta'ala, hususan pale ambapo mtu anapotaka kufuturu, wakati jua linaelekea kuzama. Kaa chini, jipe dakika 5, zungumza na Mola wako. Jipe dakika 5, zungumza na Mola wako, shusha shida zako zote, omba yale yote unayoyataka. Allah Subhanahu wa Ta'ala hana sifa ya ubakhili. Allah hana sifa ya ubakhili. Allah anatoa kwa waja wake. Lakini tukumbuke kwamba kuna vitu viwili tu vinahitajika. Falyastajibu li waliyu'minu bi, wanikubalie, waniitikie, waniitike na waniamini. Bimaana tufuate yale maamrisho ambayo Allah katupatia, tuyakubali, tuyaweke kwenye matendo. Yale makatazo ambayo Allah katukataza tuyaache, tukae nayo mbali. Tumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nina imani dua zetu zitajibiwa. Shida zako zote zirejeshe kwa Allah. Mwanadamu ukimwomba anachukia, Allah Subhanahu wa Ta'ala ukimwomba anafurahi. Allah hachukii anapoombewa. Allah hahuzuniki anapoombewa. Tofauti na mwanadamu, mwanadamu anachukia ukimwomba sana. Ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Hadithi amepokea Imam Tirmidhi na akasema kuwa ni sahihi, akaisahihisha. Ndugu zangu wa Kiislamu, dua ni miongoni mwa sababu za kumweka mtu mbali na kibri. Mtu mwenye kiburi ni vigumu kusema akae chini anamuomba Allah. Tujichunguze. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, anasema Mola wenu niombeni nitakujibieni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wenye kufanya kiburi kwa waja wangu, ya wale wenye wanajifanya kwamba wao wana kiburi, bimaana hawataki kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wenye kujivuna wanajiona, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia ndani ya moto wa jahannama wadhalilike. Kwa hiyo dua ni sababu ya mtu kuwa mbali na kibri. Tujichunguze.
Kama unajua Ramadhani tangu ianza hujakaa chini na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, jikosoe. Ungaliki na fursa. Ungaliki na fursa. Sema Mtume sallallahu alayhi wasallama, a'jazu nnasi man ajaza min ad-du'a wa abkhalu nnas man bakhila bisalam. Rawahu Ibn Hibban, akasahisha Sheikh Al-Albani. Aliyeshindwa zaidi kwa watu, tunasema kabisa huyu kabisa hana uwezo wa kufanya kitu chochote. Man ajaza min ad-du'a, ni yule mwenye ameshindwa hata kuomba dua, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa abkhalu nas, na bakhili mbaya, bakhili wa kwanza, bakhili mkubwa kwa watu wote, man bakhila bisalam, ni yule ambaye ni bakhili hata kuitoa salamu. Leo Waislamu kusalimiana kwetu shida. Muislamu na Muislamu wanapitana kabisa. Unamwona mtu kavaa jilbabi na wewe umevaa jilbabi, lakini mnapitana maadamu hamjuani, hata salamu hakuna kusalimiana. Haya si katika mafunzo ya dini yetu ya Uislamu. Huyu kavaa kanzu, huyu kavaa kanzu, ila wanapitana wima, hakuna salamu. Alislamu huwa salamu, Uislamu ni salamu, Uislamu ni amani. Anasema Mtume alayhi wasallama, ma min ahadin yad'u bidu'ain illa ataahu Allahu ma sa'al au kaffa anhu min su'i mithlah ma lam yada' biithmin au qati'ati rahim. Hadithi amepokea Ahmad na Tirmidhi. Sheikh Al-Albani akasema kuwa ni hasan. Hakuna mtu yoyote ambaye atakayeomba dua ya aina yoyote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atampatia yale aliyoyaomba, au Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuondolea mabaya mfano wake, atamziwilia mabaya. Labda ulikuwa umeandikiwa utaguswa na kitu kichafu, Allah anakiziwia mabaya yote, Allah anakuepusha nayo mbali. Lakini na hayo ni wakati gani? Ma lam yad'a biithmin, ikiwa kwamba mtu haukuomba dua ya makosa, haukuomba dua za dhambi, ewe Allah nijalie niwe mzinifu, hapana, dua kama hizo hapana. Au qati'ati rahim, au dua ya kukata udugu, ewe Allah nijalie mimi na fulani tusipatanagi kabisa, apite na mimi nipite, hapana. Hizo dua Allah hatokupa nazo, ila unapoomba mambo mengine ya kheri mazuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala hukupatia. Kisha ndugu zangu, ni inabidi pia watu tusiwe na pupa ya kumharakisha Allah kwenye kutaka majibu. Tuwe na subra, Allah atakupa tu. Sikiliza anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min mu'minin yansibu wajhahu lillah yas'aluhu mas'alatan illa a'tahu Allahu iyyah, hakuna mwaminifu yoyote ambaye anaelekezea uso wake kwa Allah, anamuomba Allah kitu chochote isipokuwa Allah atampatia hicho kitu alichokiomba. Imma ajjalaha lahu fi dunya, ima Allah akimpatie kwa haraka hapa duniani. Umeomba kitu Allah anakikupatia duniani. Wa imma dhakharaha lahu fil akhirah, au Allah asikupi nacho duniani, anakuwekea nacho akiba kesho yauma alqiyama unakipata kesho mbinguni hicho kitu chako, ila kwa sharti ma lam yuajjil, ikiwa kwamba mwanadamu huyo atakuwa hajawa na pupa ya kutaka kumharakisha Allah eti amjibie. Qalu ya Rasulullah wama ajalatuhu, wakamuuliza masahaba, wakamuuliza Mtume, Rasulullah, uharaka wake ni upi? Qala, akasema yaqulu, wakati mtu anapokuwa yuko anaomba dua akisema da'autu wa da'autu wala arahu yustajabu li, Nimemuomba, nimeomba, nimeomba, lakini mpaka leo sijajibiwa, hadi dakika sasa sijajibiwa. Kwa mwingine unasikia anaongeza neno, naona Mungu amenisahau. La taqul hakadha, hapana kusema hivyo, hapana kusema hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala atakujibia na wala usiwe na shaka, wewe kuwa na yaqini tu na Allah. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah hali ya kuwa mko na yaqini kwamba Allah atakujibieni, Allah atakupeni tu. Da'autu wa da'autu wala arahu yustajabu li, nimeomba nimeomba, lakini naona hajanijibia, sijajibiwa. Naona kwamba vile sijajibiwa, wala urahu yustajabu li, naona kama vile sijajibiwa. Hadithi amepokea Ahmad na Imam al-Bukhari kwenye Al-Adab al-Mufrad wa sahahahu al-Albani. Hadithi amesahihisha Sheikh al-Albani. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, inabidi watu katika mwezi huu ni fursa wa kulilia Allah, kumlilia Allah, tumuombe dua zetu, shida zetu zote tuzilete, na baada ya Ramadhani pia tuzidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ila swaumu ni katika nyakati za dua kujibiwa. Kumbe tuzidishe dua zetu, kama tulikuwa tujaomba basi tuamke, tuanze sasa kwa sasa, tuzidishe ibada za kuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tuwafikishe katika ibada hii ya dua na tuweze kuwa wenye kumuomba na kuwa na yakini kwamba majibu tutapewa na Allah. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.